Hii Trans Nzoia ikiwemo. Na nyinyi mnajua kwamba mimi niliwacha kazi yote kaunti 14 nikakuja kwa kaunti moja ambayo ni Trans Nzoia. Kwa sababu wakati nimekuwa nazunguka katika hizi kaunti 14 nikakuja pia nikazunguka hapa tukiangalia mambo ya maendeleo. Unajua ilikuwa kwa serikali, hata ninyi mko na watoto wenu hapa, nyinyi wa support, mko na county commissioner, si ndio? Si mnajua Kitio? Kitio ni county commissioner, amekuwa Mombasa, ako Makueni sasa. Hawezi kuja nyumbani kila siku. Na hii kazi yetu ya usalama, hata ukipewa ruhusa weekend ukimbia nyumbani, unaweza fika nyumbani unasikia watu wamepigana tena, unarudi. Haupati nafasi kamili kutembea nyumbani na kuelewa nyumbani watu wanakaa namna gani. Unakuja kidogo kidogo. Lakini wakati nimekuwa RC kanipatia nafasi ya kutembea hii Trans Nzoia yote, nikakua miradi ya maendeleo. Mimi nikatoa machozi kabisa. Maana ukiangalia vile kaunti zingine ziko na vile Trans Nzoia iko, ndugu zangu, sisi tuko mahali pabaya sana. Tuko nyuma sana. Na mimi sishangai kuona wakazi wa Titimeti mnakaa vile mnakaa namna hii. Hata kuja barabara kufika hapa ni challenge. Hata viongozi wenyewe ambao wamechaguliwa wanakuja hapa wanaambia watu Natembeya kuja, msikuje kwa mkutano. Wanaogopa nitakuja kusema nini? Na demokrasia inakubali watu kutafuta kura mahali popote pale. Wewe kama hutaki Natembeya unaamua tu, lakini umemsikiza ujue kama ako na agenda ama hana agenda. Hapa kwetu iko shida mingi sana. Na Trans Nzoia ile kitu ambayo inakosa ni uongozi peke yake. Uongozi ambao unajua mwananchi anakaa namna gani. Nyinyi mnasema kwamba mmechagua mtu ambaye hakuja kuomba kura hapa mkamchagua. Amekuja hapa mara ngapi kusikiza shida za watu? Kwa miaka 10 sasa. Sasa nyinyi mnajua matatizo yenu hapa, mko na darasa hapa, nasikia madarasa mawili hapa peke yake. Hakuna barabara, maji imechimbwa hapa, maji imepatikana, maji haijatengenezwa. Sasa viongozi wako wapi? Tabu ya Trans Nzoia ni uongozi ambao sio mzuri. Uongozi ambao unaelewa matatizo ya mwananchi ni gani. Na mimi nataka kuja kubadilisha hiyo uongozi, tuweke wananchi mbele. Watu wetu ningependa tutembee namna hiyo. Watu wasikuwe waoga, mtu asikuje kuuzia nyinyi uoga.